E bana, ni wazi kabisa ule msemo unasema kwamba utajiri mara nyingi sana unakuwa ni siri ya tajiri mwenyewe. Hilo ni jambo ambalo tunalitambua, na unajua kwa tamaduni zetu za Afrika, ukiwa tajiri watu wengi wanahisi labda pengine umetumia dawa au Freemason na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu ambacho kimetokea, na jambo hili na tukio hili amelifanya mpenzi wa Hamisa Mobetto. Mpenzi wa Hamisa Mobetto kuna siku ambayo alishawahi kuelezea kwamba 2010 alikuwa ni mtu ambaye hana pesa kabisa. Huyu mpenzi wa Hamisa anaitwa Kevin, na watu wengi walimpenda huyu jamaa kwa sababu Kevin alimsaidia Hamisa Mobetto kwa kumpatia zawadi mbalimbali, lakini pia tumeona namna ambavyo amemnunulia magari zaidi ya mawili. Kuna Range ya kwanza, lakini pia mwaka jana hapa akamnunulia Range ya pili ambayo thamani yake ni zaidi ya milioni 200 na kitu hivi. Hivyo watu wengi walikuwa wanajiuliza huyu mwanaume ana kazi gani, mbona anaonekana na pesa nyingi sana, kwa sababu anamzawadia kila siku Hamisa Mobetto, lakini pia si zawadi tu, kuna pesa nyingi sana ambazo huyu Kevin alikuwa anampatia Hamisa Mobetto. Na kwa sasa hivi inaonekana kama wamepumzika kidogo. Sasa inawezekana kwamba kuna kitu ambacho Kevin alikifanya au kuna kitu ambacho Hamisa aligundua akasema kwamba hii si mahali salama, kwamba hapa si mahali salama kwangu kuendelea kudeti na mtu wa aina hii hapa. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea jana. Unajua watu wengi sana wanajua kwamba utajiri ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, anajishughulisha na anajituma sana. Lakini unajua pia kuna utajiri ambao si utajiri wa halali, utajiri wa uchawi na vitu kama hivyo. Utajiri huo upo na tumejionea vitu vingi sana. Of course kama nakumbuka vizuri historia ya Ginimbi, huyu ni tajiri ambaye alikuwa tajiri sana, lakini pia alifariki 2021 na hisi kama sio 2020, baada tu ya kupata ajali. Na tajiri huyu inasemekana kwamba alikuwa na utajiri wa manyoka. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa picha ambayo imesambaa sana ya huyu mpenzi wa Hamisa Mobetto ikimuonyesha akiwa yeye pamoja na bibi yake, na juzi hapa ametoka China na amekuja moja kwa moja Ghana na akapiga picha na huyu bibi yake. Sasa hii picha imeleta gumzo kubwa sana kwa sababu kwenye hii picha inamuonyesha Kevin akiwa na bibi yake wanaogelea kwa pamoja. Unajua tamaduni zetu za Kiafrika, lakini pia tumeangalia vitu vingi sana, hata tamaduni za Marekani, Ulaya, hatujawahi kukutana picha ya namna hii hapa. Na watu wengi wanasema hapa ni pesa za masharti, kwamba Kevin pengine ana pesa za masharti, ndio maana anaonekana katika hili pozi na bibi yake. Kiukweli kabisa hii picha imeshangaza watu wengi sana. Hakuna mtu ambaye ametazama hii picha bila kushangaa namna ambavyo Kevin yuko nyuma ya mgongo wa bibi yake wakiwa katika mavazi ya kuogelea na wamejiachia, wapo confident kabisa na vitu kama hivyo. Watu wanasema hili jambo si la kawaida kwa hapa Afrika, lakini pia si hapa Afrika peke yake, hata nje za nchi huwezi ukamkuta mtu na bibi yake katika pozi hili hapa. Watu wanasema pengine anafanya hivi ili kujipatia pesa zake, yani kwamba haya ni masharti ya mganga, pengine anatembea na bibi yake na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana ambayo yameibuka kupitia Instagram na watu wengi wanasema labda pengine ndio sababu ya Hamisa Mobetto kuachana na Kevin, kumbe ana pesa ambazo si halali. Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.